Maombi yako inawakosesha amani, maombi yako inategua mitego yao. Lakini ukiwa mwenye dhambi na uko kwa kanisa, shetani anasema tumezima nyota yake, maana huwezi kuinuka na uko na nyota iko na kazi ya Mungu na uko kwenye dhambi. Hivyo wanajua jinsi ya kuangamiza zile nyota. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ni mfano wa malaika, na nyota hutafsiri nafsi ya mtu, nafsi ya mtu na kazi aliyokuja kuifanya. Kumbuka, kila mwanadamu ambaye amekuja katika ulimwengu huu, kuna kazi ya Mungu, kuna jambo ameruhusiwa na Mungu kuja kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyota yako ulipozaliwa ulikuja ukiwa na full package ya kile umekuja kufanya duniani. Kama ni ndoa ulikuja nayo, kama ni kazi ulikuja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuja ikiwa imepakiwa katika nafsi. Kama ni masomo kufanikiwa ulikuja nayo. Kwa hivyo iliposomwa nyota yako, ilionekana nyota yako imebeba kila aina ya baraka katika maisha yako. Na Ibilisi akajua tukikuacha wewe utatusumbua. Na ndiposa Mungu anamwambia Yeremia, na alikujua toka tumboni. Mungu anapanga na maisha ya mwanadamu akiwa tumboni. Katika miezi 9 ya mtoto kukaa katika tumbo la mama yake, Mungu huongea na yule mtoto. Mungu huongea na roho ya yule mtoto na kuanza kuweka maagano naye na kuanza kumchagua. Anapokuja hakuji kama mtu wa kawaida. Anapokuja na ile nyota yake inakuja ikiwa kazi katika ulimwengu wa roho ishakamilika. Sio hapa duniani tu umekuja kumkiri Yesu. Kabla haujakuja duniani ulimpenda Yesu katika ulimwengu wa roho. Ulimwamini Yesu katika ulimwengu wa roho. Ulipokuja ni ishara na ni thibitisho kwamba ulichaguliwa kabla haujazaliwa. Maana kabla haujazaliwa roho yako kuna mahali ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kabla wewe haujazaliwa nyota yako ilionekana itatokea duniani. Nataka niwafundishe, nyota inaweza onekana miaka 20 inayokuja. Nyota inaweza kuonekana miaka 100 inayokuja. Maana unabii mara mingi mnaosikia, unabii huo unatafsiri nyota ambayo inakuja, maisha ya watu ambao watakuja. Mungu anaweza kufunua kwa watoto wako, mtoto ambaye hajazaliwa akasema kuna nabii anakuja, lakini ukiangalia huyu nabii hajazaliwa, lakini anakuja, nabii anakuja, na nyota huwa haikosei. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu kile cha Hesabu 24 mstari wa 17, utaona Musa anatabiri habari ya nyota, anazungumza habari ya nyota akionyesha ile nyota atakuja ni Kristo. Huyu nyota atakayekuja ni Kristo. Kristo anatafsiriwa kama nyota. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen yako ni ndogo. Amen yako ni ndogo. Haleluya. Tusalimiane hivi. Hakuna kulala hapa. Haleluya. Hapa tuko ndani ya neno. Ni neno na sisi, sisi na sisi. Hesabu 24 na mstari wa 17. Musa akanena maneno kama haya katika roho, akasema namuona, lakini si sasa. Yaani Musa akasema namuona Kristo, lakini sio sasa. Kuna miaka maelfu na maelfu atakuja kutokea duniani, lakini katika roho ninamuona. Nyota yako inaweza onekana. Ukitembea pale Baspa, watu wanaangalia nyota, wanaona nyota ya biashara. Huyu anauza, huyu anafanya kazi, huyu anafanikiwa, wanaenda kukunena. Kuna wakati nyota zingine zinazimwa kwa kunenewa.
Wanakunenea mabaya, wanaanza kukudhoofisha, maagent wanaanza kukupiga vita, kumbe wanatafuta ile nyota, ile baraka, ile neema, kile kibali, wanataka kukifunga kupitia maneno yao. Haleluya! Lakini si sasa, namtazama, lakini si karibu. Namtazama Kristo atakayekuja, lakini hatakuja karibuni. Kuna miaka itapita, kuna miaka mingi itapita, ndio Kristo ninayemtazama katika roho atakuja kutokea katika mwili. Kuna nyota ilionekana kabla haujazaliwa. Kuna wengine walipoteza wapendwa wao, poleni, maana ni nyota zao zilizimwa, ni nyota zao. Nyota zingine zinazimwa ili watoto wengine wasizaliwe duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanazimwa watoto wengine wasije duniani, maana akiendelea kuwepo atatuzalia mtoto nabii, atatuzalia mwinjilisti, atazaa mwimbaji. Haleluya. Shetani anajua huyu tutafanya kumuua tu, tukimwacha atatuhangaisha, tukimwacha atatuzalia mtoto ambaye ni sumbua. Unajua shetani anatutafsiri sisi kama sumbua, lakini sisi sio sumbua. Sisi ni watumishi wa Jehova, tumetumwa na Jehova kuvunja na kuharibu kazi ya Ibilisi. Akasema namtazama, lakini sio sasa. Ninamuona Yesu atakuja, ninamuona nyota itatokea katikati ya Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipinga pinga pembe za Moabu na kuvunjavunja wana wote wa ghasia. Hasemi Yesu atakuja, anasema nyota itatokea, nyota itatokea. Ni tafsiri ya Kristo atakuja. Wewe unatafsiriwa kama nyota. Haleluya. Kile ambacho umebeba, package ambayo umebeba inatafsiriwa kama nyota. Musa anatabiri habari ya nyota, anasema nyota itatokea. Kumbe ni Kristo. Kristo alitokea kupitia kizazi cha Yakobo, anasema nyota itatokea. Kazi ya nyota, atavunja vunja kazi za Moabu. Moabu ni nani? Ni adui. Moabu ni ibilisi, ni hawa wachawi. Lakini hii nyota itakuja na utukufu, itakuja na power, itavunja vunja kazi zote za yule mwovu adui, na watu wa Mungu watakaa salama. Maana nyota itakapokuja, ambaye inatafsiri Kristo kuzaliwa duniani, itakuja kuharibu kazi zote za waganga. Wewe ni nyota katika familia yenu. Kila familia inakuwaga na Gideoni, kila familia inakuwaga na Zipora, kila familia inakuwaga na Yoshua, kila familia inakuwaga na Caleb, kila familia inakuwaga na Joseph. Wewe ndio Joseph katika hiyo familia. Wewe ndio Musa katika hiyo familia. Wewe ndio utakomboa ndugu zako, maana wewe ndiye nyota. Mungu amekuamini, Mungu amekuthibitisha, akajua atakutumia wewe. Alimwambia Jeremiah, nitakushika kama fimbo, nitapiga falme zote za giza na zile falme zitaondoka. Wewe ndiye nyota. Hakuna kuogopa, hakuna kuogopa. Kila nyota hufuatwa na nyota zingine. Ushaiona juu nyota ikiwa moja, uko na nyota zingine. Nyota zingine ni malaika. Wale malaika wanakuzunguka. Usisikie uoga. Kuna Mungu, kati ya Mungu iliyo ndani yako haiwezi zuiliwa. Najua Herode yuko, najua Farao yuko, nasema nitaua Musa. Musa ametumwa na Jehova. Musa ametumwa na Jehova. Hamwezi muua Musa. Kile mtafanya, mtanilelea Musa. Kuna Mungu wa kupindua mambo. Mnatafuta muue Musa na waletea karibu, ndio mjue mimi ni Mungu. Mtamlisha, mtamnyesha, mtamsomesha Musa. Musa atakaa katika ufalme wenu, atajua mbinu zenu, ili ile siku nitamtuma atawaangusha kwa wepesi.
Haleluya. Usicheze na Mungu. Usicheze na Mungu. Mali wanatafuta ni Musa. Musa analelewa pale, anakulia pale mtu mzima. Akishaelewa anatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Anatoroka, anaelewa mimi ni Mwisraeli, mimi sio Mmisri. Ninaona wakitesa watu ambao tuko damu moja na wao. Mungu akamfundisha Musa na akamwambia, achana na Farao, sio baba yako huyo, baba wa kambo huyo. Akatoroka. Alipotoroka, Mungu anamtokea, anamwambia sasa nakutuma kwa huyo mzee. Bwana Yesu asifiwe. Pambana na huyo mzee. Haleluya. Usiogope. Yesu alipozaliwa, haleluya, nakaribia kumaliza, usife moyo. Yesu alipozaliwa, Farao sio jina la mtu. Farao ni jina la nchi, ni kama vile tunaita hapa Kenya, ni jina la uongozi wa Kimisri, ni kama Herode, sio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipozaliwa, Herode alisimama akiwa ametumiwa na Ibilisi. Ibilisi ndiyo hufuata nyota. Ibilisi ndiye anapangia nyota mabaya, na ndiposa Ibilisi ameweka wachawi dunia nzima ili wafuate watu wa Mungu. Lakini wacha nikwambie mpendwa, mpenzi wa Mungu, hakuna mahali Ibilisi anaweza kukupeleka. Ingekuwa Ibilisi anakuwaga na nguvu,